Asante kwa sababu ya jioni ya kipawa kinachoenda kuzungumza nasi katika mambo ambayo Mungu wa mbinguni yalifichwa katika ulimwengu uliopita, lakini katika zama hizi Mungu umetufunulia sisi. Asante kwa sababu ya nguvu iliyoko katikati yetu, ambayo katika hiyo Mungu wa mbinguni tunashinda na zaidi ya kushinda, maana wewe u pamoja nasi siku zote, na hata siku hii ya leo umeudhihirisha uweza wako kumfanya kila aliyoko hapa Mungu akapate kukaa katika utukufu mkubwa. Na kwa neema ya pekee Mungu wa mbinguni, tunapokwenda kusikia maneno yako matakatifu, naomba pakawepo na uwezo wa kusikia na kuelewa mambo ambayo Mungu wa mbinguni umetukusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, wote tuseme amen. Tunaweza kupiga makofi. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Asante sana. Jaribu kupata kiti mahali ulipo, najaribu kuondokana na muda. Najua kwamba kuna wengine wangeliwahi, lakini hata kama watakuwa wanakuja watukuta tunaendelea. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Sema amen basi. Kama uko na mtu mwambie shalom kama yuko karibu. Haleluya. Haleluya. Wenye amani haleluya. Wenye neema haleluya. Waliobarikiwa na Bwana haleluya. Watakatifu haleluya. Amen. Ni jioni nzuri. Najua ya kwamba somo letu linaeleweka, na kwamba kuna jambo lililo gumu, ila tunakwenda vizuri. Tukifika Jumapili tutakwenda kumalizia vizuri sana. Bwana asifiwe. Ila ninachotamani, unayeanza somo hili usiliache, naomba ulimalize ili tusaidie kwenye kazi ya Mungu ndani yetu iliyoanza ikapate kumalizika vizuri. Ni jioni nzuri tena. Nataka twende tuangalie maandiko matakatifu. Fungua Kumbukumbu ya Torati pamoja na mimi sura ya 7. Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili unaendelea, mstari wa pili wa kwanza unasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uingiayo kuimiliki, utakapo wang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi, Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Mstari wa pili, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanaye mume, wala usimtwae mwanao mume binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hizi lugha ni za kiroho zinazoonyesha jinsi Israeli katika zama walipokuwa wanatakiwa kumiliki ile nchi ahadi, walikuwa wanaingia kwenye nchi ambayo kuna watu, na hao watu walikuwa ni watu wenye nguvu. Biblia inasema mstari ule wa kwanza, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanaenda kwenye eneo kuna watu waliokuwa na nguvu kuwapita wao, na walikuwa ni mataifa 7 yenye nguvu. Na Mungu kwenye mstari wa pili anasema Mungu atawatoa mbele yako nawe utawapiga. Neno Mungu atawatoa ni kwamba ni eneo la wewe kuingia pamoja na Mungu katika hiyo nchi. Hili ni eneo la kiroho sana, lakini likikosa kutafsiriwa tunaweza tukalikosea tukaliachia kuwa la Israeli peke yake, ila limelengwa katika maisha yetu. Na watu hawa wanaitwa wenye nguvu, wapo katika ulimwengu tunaishi kama tulivyoanza kusema tangu juzi. Lakini Mungu amesema atawaleta na atawatoa mbele yetu na sisi tutawapiga. Anasema wakati huo ndipo utakapowaondoa kabisa, na usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane na wao, wala binti yako usiwape waume wao, wala vijana wetu wa kiume tusiwape mabinti zetu. Hili ni eneo gumu ambalo Israeli walifeli kwenye hilo eneo, kwa sababu eneo ambalo tutashindwa katika vita ni pale mahali ambapo tunaweka agano na hawa. Lakini agano lililo kubwa na gumu zaidi ni pale ambapo panaingiliana katika kuoana. Ili eneo tunapoachilia watoto kuingia katika kuwa na mahusiano. Hili sio eneo la kawaida katika ulimwengu wa roho. Na tunaishi sasa hivi katika ulimwengu ambao maadili yameisha. Kijana au binti anaweza kaamua anayoyaamua na akachagua anayemtaka kumchagua. Na kwa jinsi hiyo unakuta familia nyingi zinaingia katika maisha magumu sana. Napozungumzia hilo katika nyakati hizi, unaweza ukakuta nguvu kubwa tulionayo sisi Wakristo katika kuwasaidia vijana ni ndogo. Maana kama mzazi unakuta uchumi hauna, alafu mtoto wako anaingia kwenye eneo ambalo anataka awe na maisha mazuri, alafu kwenye yale maisha mazuri anakutana na mtego wa mtu mwenye pesa, na yule mwenye pesa anaweza kumrubuni. Na kwa sababu na wewe ni mzazi ambaye huelewi, unaona afadhali amepata mtu mwenye pesa, lakini uangalii mizizi ya yule mtu mahali alipotokea. Matokeo yake unakuta vizazi vile vinapoingia katika ndoa, tunaenda kuzalisha generation ambayo inaweza kawa mtego mkubwa kwa ajili ya familia yako yote. Matokeo yake tunaanza kuingia kuona mporomoko wa mazuri ya Mungu yanaondoka katikati ya watu walioamini na familia za watu waliokoka. Hili ni eneo ambalo Mungu aliliona kwa jicho la mbali, kwa sababu ya hii asilia ya hawa makabila haya anaitwa Mwamori, Mgigashi, Mkanani, Mperizi, asilia yao. Sio kwamba Mungu hapendi uwe na mahusiano katika makabila mengine, lakini asilia kamili, Bwana asifiwe, ya viumbe hivi vinatamkwa, havitamkwi kama makabila ya Kichaga, ya Kimasai, ya nini. Yanatamkwa katika ulimwengu wa viumbe vilivyozaana na binadamu kutoka katika ulimwengu wa roho. Naeleweka lugha jamani? Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanaweza kufikiria tu hawa ni makabila kama makabila ya dunia, lakini sio kweli, hawa ni makabila ya dunia hawa. Kama ulishawahi kunisikiliza sana mahubiri yangu mara kwa mara, niliwahi kusema ya kwamba Mungu aliwahi kuichagua Yerusalemu kuwa makao yake makuu, lakini kabla hajaingia kufanya makao yake makuu Jerusalem, alimleta Abrahamu kwanza. Alimleta katika ile ardhi, akamwonyesha ile ardhi, lakini wenyeji wa ile ardhi walikuwa ni hawa watu tayari wako kwenye ardhi, lakini Abrahamu akakaa kwenye hema, hakuweza kuingia kuimiliki ile ardhi. Baadaye tena Mungu akainua kizazi kwa Abrahamu, akawapeleka Misri ili wawe taifa. Kisha wakija sasa waingie na kufanya vita na hiki kizazi. Na Mungu alitaka hiki kizazi waondoke kabisa. Lakini kwa nini Mungu awe na lengo la Kanaani? Kwa nini nisitumie neno Kanaani? Nitumie neno pale nchi ya Mashariki ya Kati, Israeli iliyopo leo, nchi ambayo tunasema ya asali na maziwa. Kwa nini Mungu alikuwa ameweka pale kwamba, kwa nini Mungu asiwapeleke nchi nyingine Israeli? Kwa nini awapeleke kwenye ile ardhi? Ni kwa sababu hawa viumbe wako so superior kuliko sisi, wana uwezo wa kuona mbali kuliko sisi. Hakusema na hata mmoja mmoja habari za Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndugu zangu, usione kama unaongea habari za Yesu ni kama jambo la kawaida. Anasema kwa Wakorinto hapa ni aroma of death. Ni harufu ya manukato ya mauti kwao. Yaani sio ya kuleta wokovu kwao.
Kwetu sisi tunaookolewa ni harufu ya uzima. Amen. Sema amen, amen. Mstari wa 15, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea, katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti. The moment unafungua kinywa kumsema Yesu, unatoa harufu yenye uzima kwako na yule anayesikia ambaye amekusudiwa kuokoka. Lakini yule wa mauti ni wa mauti. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Sijui kama lugha yangu inakuwa rahisi sana. Twende tena kule kwenye Kumbukumbu ya Torati. Haleluya. Mungu anasema ni mataifa saba, Kumbukumbu ya Torati 7, Deuteronomy chapter 7 mstari wa kwanza anasema Mgigashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Hawa jamaa wana tafasiri mbalimbali za majina yao. Tafasiri mbalimbali, na tafasiri zao zinatokana na kitu kinachoitwa uasherati. Amen. Yaani pale wanapokwenda kuzaliana, kile kiumbe kikizaa kiumbe kingine kinazaa aina fulani ya kabila. Ile kabila inaweza kawa kabila inaitwa mdhoofishe akili yake asielewe kitu chochote anachokisikia. Mgigashi. Tunaelewana eh? Mdhoofishe akili yake asielewe chochote anachofundishwa. Sasa unapokuja uingie kwenye eneo la kusikia upate ufahamu, akili yako inadhoofishwa, haiwezi kuelewa lolote. Ndio maana maandiko yanasema wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni, wasije wakasikia wakaelewa wakaamini. Yaani hiyo spiriti inaachiliwaga, inafunga fahamu. Kama nilivyowaambia jana, wale wa Misri wazaliwa wa kwanza waliuawa ni kwa sababu maagano ya kuwafanya Waisraeli wasitoke kabisa Misri yalikuwa yamefungiwa kwa wale watoto wazaliwa wa kwanza. Kila chochote kilichokuwa kinachowafanya Waisraeli wawe masikini kabisa, wasije wakaondoka Misri, wasije wakaacha kumtumikia Farao, wasije wakaelewa lolote, lilikuwa ni agano limetolewa kwa wale watoto wachinjiwe dhabihu, alafu yule mnyama anayechinjwa ishikwe ngozi, itengenezwe vizuri, ifungwe fungwe, iwekwe utepe kwenye kichwa cha yule mtoto hata atakapokuwa mzima. Na hata mkiangalia sana sanamu za Misri nyingi, mtakuta kuna utepe umekaa hapa na unaonekana kama kuna kitu kimetokea juu kinachoonekana kama picha ya nyoka. Ni aina ya mikataba kufunga akili ya Myahudi. Myahudi ukimwambia tuende Kanaani tutoroke hii kazi, anakushitaki kwa nyapara, anasema unataka kumuondoa Misri kwa hila. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye matata, unaogopa tena kuongea na mtu. Kwa hiyo inakuwa ni agano limewafunga. Na saa nyingine utakuta huku pia katika Afrika kuna aina hizo, kuna aina hizo hizo. Kuna mzazi anazaa alafu mtoto anachinjiwa kondoo, mama anachinjiwa kondoo, alafu kangozi kale kanaweza kakatengenezwa kakafungia sijui kwenye mkono wa mtoto, au mtoto akafungiwa kamba nyeusi kiunoni, inakaa hiyo sijui inasema, au kamba nyeusi mkononi. Unajiuliza kwa nini kuna hiyo. Hao watoto wazazi wa leo hawajui, lakini vizazi vya zamani walishawahi kufanya hayo maagano, wewe usielewe. Ndio maana utakuta kwenye kabila zingine wanakuwa wa mwangalifu sana. Mtoto akizaliwa wanataka kitofu cha mtoto haraka, au wanataka nywele za kichwa za mtoto, au wanataka meno ya mtoto yanayoota ya kwanza yapewe fulani. Sasa kumbe yanatengenezewa kifungo cha aina fulani. Lakini pamoja na hayo, Bwana Yesu asifiwe, vyovyote vitakavyokuwa, lakini hata kama tulishafanyiwa hivyo zamani, bado injili ilikuja ikatuletea harufu ya uzima, tukatoka kwenye hilo eneo. Ila kama wapo katika eneo letu, maana mimi ninachotafuta simtafuti mchawi. Mchawi namuona kiumbe kidhaifu sana. Yaani kwa asili kwangu mchawi ni dhaifu. Yeye ni kama tu mtendakazi aliyevaa mwili, lakini anaweza kaokoka. Ndio maana wachawi wengine wanaweza kaokoka. Hawa walio na hii damu hii nayosemea, hawa waliozaliwa kati ya binadamu na Anunnaki wakatokea Nephilims, Wakatokea hivi viumbe vikafanana na binadamu kama sisi, wakaishi na sisi na wakajenga na nyumba zao za ibada, wengine wakafungua na makanisa, wengine wakaitwa mpaka ni mitume na manabii. Wapo sasa hivi wamekaa na sisi duniani, mpaka unaweza ukashindwa kuelewa sasa yupi Mkristo wa kweli na yupi sio Mkristo wa kweli. Wapo sasa hivi. Lakini eneo ambalo tutakwenda kulishughulikia ni siku ya Jumapili tutakapomalizia hiyo siku yetu hapa. Ninataka hiyo siku Mungu akusaidie usikose, maana hiyo ndo siku ya pekee tutakwenda kufanya ibada ambayo hivi viumbe vya mwilini potelea mbali, hivi vya rohoni nitakuonyesha sasa hivi mahali ambapo tumezishinda tayari, lakini hivi vya rohoni vinaweza kukaa mwilini. Shida yangu ndio iko hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi najua pepo, najua majini, najua si makata, hivyo ni viumbe ambavyo sasa hivi tutakuonyesha jinsi tulivyo na uwezo katika hao. Lakini kuna wale wanaotembea waliompinga Yesu peupe, waliosimama kinyume na Yesu peupe, waliowahi kusimama na mitume peupe, waliowahi kuchukua mawe na kuwapiga mitume peupe. Hawa viumbe hivyo, Biblia inasema hata mtu akifufuka kwa wafu hawawezi wakaokoka. Unajua hiyo eh? Yaani kuna ile convincing power kwa kusema, lakini kwa kusema hawezi kusikia, lakini kuna muujiza mtu anaona. Amen. Muujiza wa kawaida huo sio hautishi, lakini mtu anafufuka kutoka kwa wafu kabisa, anajua huyu amefufuka kwa wafu, hawezi kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuhadithie habari ya mama yangu mzazi. Pamoja amepumzika sasa hivi. Zamani mama yangu alipata tatizo. Aliugua akafa. Mama yangu aliugua akafa, alikuwa anaitwa Amina. Bwana asifiwe. Yule mama alipokufa hakuna mtu aliyejua wa kwao. Katika kutafuta tafuta akaja akagundua yuko mochwari. Lakini wakati huo mama yangu amekufa, alijikuta tu katika ulimwengu ametoka, na anaenda kwenye eneo ambalo hapa anapopita ni pagumu sana. Panampa kiu isiyokuwa ya kawaida, hata kupoteza fahamu. Kwa mbali akasikia sauti ya muziki. Muziki kabisa kama watu wanaoenda dancing. Na aliposikia sauti ya muziki, kufungua macho akakuta ni jengo zuri liko mbele yake, na ndani ya lile jengo watu hunywa na kufurahi sana, wakifurahia maisha ya ulevi. Mama akafurahia, maana naye alikuwa ni mnywaji. Akajua, oh, hapa nimefika mahali pazuri. Kitendo cha kutaka kuinuka aende pale, mtu mmoja akamtokea mbele akamzuia asiende pale, akamwambia no, panda hii ngazi hapa. Akaiona tu ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akatokea kwenye sakafu ya kioo. Mama sio Mkristo. Mama sio Mkristo. Akatokea kwenye sakafu ya kioo. Ile sakafu ya kioo, yule aliyemwambia panda hapa hakumuona, lakini wakatokea malaika wawili. Wakamwambia tumetumwa tukuchukue tukupeleke mahali utaambiwa ya kupasayo kujua. Mama akachukuliwa na angels wawili, akapita katikati ya ile kioo, kama pazia, akafika kwenye mji ambao aliwakuta watu wamekaa wazuri, wamevaa mavazi mazuri sana. Akijiangalia yeye hajioni kama yuko sawa na wao, hafanani hata kidogo. Lakini wale malaika wakawa wako kwa ajili ya kumpeleka kwenye geti la mbingu. Sasa alikuwa hajafika mbingu kabisa, anapeleka kwenye geti la mbingu. Pale kwenye ile geti aliona mlango umefunguka, alafu Yesu akatokea. Kile kitendo Yesu kutokea, akasema huyu haruhusiwi kuingia huku, maana nguo zake alizovaa na maisha yake yalivyo sio safi. Kwa hiyo tunamrudisha huko duniani. Kwa hiyo mama akachukuliwa, wale walio safi wanamshangaa amepitaje akafika hapa. Kwa hiyo akarudishwa mpaka pale kwenye ile nyumba ya gorofa. Pale alipoiona watu wanasherekea furaha, wanakunywa maji yao kwa furaha. Nyuma ya ile gorofa, kumbe ile sio gorofa actually, ni kama kitambaa cha sinema ambacho mtu akiingia kwenye hicho anachokifuata kwenye hilo jengo anatumbukia kwenye ziwa la moto. Sasa nyuma ya hiyo pazia kulikuwa na jehanamu kubwa ya moto ambao watu wamejaa mle ndani. Kufika kwenye lile eneo, mama yangu akaambiwa, ungelifika hapa ulikuwa unatumbukia kwenye huo moto, ila mama yako na kaka yako wako kwenye huo moto tayari. Wakati huo kaka yake na mama yake wako duniani wanaishi. Naeleweka jamani eh? Wako duniani wanaishi, na anaambiwa wapo humu. Yesu akafanya tu mkono Kufanya hivi moto, akamwona mama yake mzazi. Mama yake yuko duniani, hajafa. Akasema, mbona mama nimemwacha duniani? Akamwambia, ndio, yoyote wenye asili wa huyu hawezi kusikia habari zangu akaamini. Kwa hiyo wao wamekwisha kuhukumiwa hata kabla hukumu ijaja, wameshaingia hukumuni. Na kaja nikakubaliana na hilo andiko kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kumbe tayari wameshatangulia kwenye hukumu, bado hawajatoka duniani. Moto ulipofunguka wa pili, akamwona kaka yake. Na kaka yake naye akiwa analia, mama analia. Mama yake mzazi analia. Mama katamani ile huruma awasaidie, akamwambia huruma yako haitawasaidia hawa, hata ukitoka leo kwenye mwili huu ukarudi duniani hawawezi kukuelewa. Sasa kitendo anarudi kwenye mwili wako, anampeleka kwenye eneo la kumzika ndani ya jeneza. Mama akainuka. Kila aliyekuwa kwenye hiyo msiba walikimbia wote. Mama akamkimbilia mama yake, mama yake akasema siwezi kutaka kukuona wewe ni mzimu. Hawakuelewana na mama yake mpaka mama yake alipokufa. Kaka yake amekufa mwaka huu, naye hivyo hivyo, hata mimi nilishindwa kwenda kumzika. Yaani haiwezekani, hawakubali. Sasa kuna kizazi kisichoweza forever kuamini, haiwezekani. Lakini wewe uliyepewa kuamini, Mungu amekubariki sana, mpigie Yesu makofi mazuri. Kwenye hilo eneo, ili uweze kushinda nguvu za hivi viumbe hivi, namba moja, lazima uwe msemaji wa habari za Yesu, hata kwa kuongea na mtu mmoja mmoja. Ukishindwa kabisa, funga na kuomba, jiombee. Sema amen, amen. Ukiweza kujiombea, utapata ile spiritual impact ya mdomo kufunguka. Unaweza kumwambia mtu yoyote. Kila unapojaribu kuongea ukatoa sauti ya kumsema Yesu, utakuwa unapata upenyo katika ulimwengu wako wa roho. Utakapofunga mdomo, kuna eneo unaliachilia wazi, maadui watakuwa taki wewe. Bwana asifiwe sana. Japo pamoja na habari nyingine tutakaye kwenda kutumia siku ya Jumapili, ambayo Israeli, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanatoka Misri, ndugu zangu, mapigo yalipigwa Misri makubwa. Amen. Namba moja, ilikuwa Musa lazima awanyang'anye nguvu makuhani wa Farao. Amen. Aliwanyang'anya nguvu kwa kitendo cha fimbo ya Musa kugeuka kuwa nyoka. Kisha zile fimbo za wale makuhani wa Farao nazo zilipogeuka nyoka zikamezwa na fimbo ya Musa. Kwa hiyo wakawa makuhani wale wa Farao hawana nguvu ya kushindana na Musa. Kwa hiyo Musa sasa ndio mwenye nguvu kuwashinda wao. Musa asingeweza kuwashinda wale makuhani, asingeweza kuwatoa wana wa Israeli, angeshindwa. Kwa hiyo kwenye kile kitendo Musa alianza kwenda kwenye maeneo yaliyokuwa yanatolewa kafara. Kwenye maeneo yale ndipo wale waliokuwa Waisraeli wanatekwa nyara na wanamilikiwa. Kwa hiyo Musa alikuwa anachukua ile fimbo akipiga ardhi, wadudu wanatokea, vyura wanatokea, nzi wanatokea, wadudu wa kila aina wanatokea, giza linaingia juu ya nchi na maji yanageuka kuwa damu. Kwa hiyo alipomaliza yale mapigo, Mungu akamwambia limebaki pigo moja la wewe na wana wa Israeli kuchinja Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio eneo ambalo Mungu akitusaidia, natamani sana hilo tuweze kulifikia, mahali ambapo damu itakapomwagika ya Yesu Kristo tuione nguvu yake katika ukombozi. Sema amen. Hebu fungua pamoja na mimi Warumi 3. Bwana asifiwe. 23, 24, nianze 23, lakini mstari wa 25 na ulengea mstari wa 25. Anasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia kwa ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia mstari wa 25, ili yeye awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Na kwenye hili eneo la damu ya Yesu, haleluya, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12 mstari wake wa 11. Ufunuo wa Yohana 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno kumshinda ni eneo ambalo liko kwenye damu. Yaani kile kiumbe Lucifer na hawa falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, kuwashinda hawa jamaa ni kwenye njia ya eneo la damu. Kwa hiyo ni kwa njia ya kufundisha, kuhubiri, kusema neno. Amen. The moment unakuwa na moyo safi wa kumsema Yesu kwa mtu yoyote, unajitengenezea mazingira ya ushindi kwa neno la ushuhuda wao. Sema amen, amen. Ushuhuda hapa sio kwamba mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa kahaba, sasa nimeokoka. Ni kumsema kazi aliyofanya Kristo kwa ajili ya ukombozi. Huo ndio ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Haleluya. Pale unapotangaza, unajua unaweza kumwamini Yesu na ukapata msamaha wa dhambi, kwa sababu Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yako, na kwa kuwa alifanyika dhambi, Mungu anachukua dhambi zako anaziweka kwa Yesu, na Yesu anakufanya wewe kuwa mwenye haki. Pale unapofungua tu kinywa ile, ndio unatangaza ushindi wako. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kwenye eneo hilo ushindi wako upo pale tunapofungua kinywa, na katika damu ya Yesu. Pale kwenye damu ya Yesu pana umuhimu sana. Israeli wako Misri, hawawezi wakatoka mpaka Mungu anamwambia Musa, waambie Israeli wachinje Pasaka. Hilo ndio eneo Mungu alioanza jambo la kutengeneza kumtoa Mwisraeli. Zaburi 105. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie Zaburi 100 na ngapi na 5 au ni 106. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 100 nafikiri na 5. 105 ndio kuna mapigo yote ya Wamisri, mstari wa 36. Biblia inasema akawapiga wazaliwa wa kwanza wa nchi, ili ni eneo la damu. Bwana Yesu asifiwe. Wakapaka kwenye miimo ya milango, wakaila Pasaka, wakala mkate usio na chachu. Mungu akapita katika nchi ya Misri, akawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri. Mstari huo huo 36 anasema malimbuko ya nguvu zao, malimbuko ya nguvu za Wamisri, yani ndio wazaliwa wa kwanza, na kafara zote ziliwekwa kwa wale watu waliozaliwa wa Misri, wazaliwa wa kwanza. Kila kafara yao ilikuwa ni nguvu waliokuwa wakiwashikilia Waisraeli kuwa utumwani. Kwa hiyo kwenye ile eneo Mungu akawapiga kwa njia ya damu iliyomwagwa ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye ile eneo baada ya pigo hilo, Biblia inasema akatoa wali hali wana fedha, mstari wa 37, na dhahabu, hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hili ndilo tokeo ambalo natamani Mungu aliweke katika maisha yetu, pawepo na matokeo ya aina hii. Baada ya kupigwa wazaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu za Wamisri, maana kafara 7 zilifanyika kwa mzaliwa wa kwanza, na kila kafara ilikuwa inazungumzia huyu Myahudi amtumikie Farao. Sasa sisi wengine hapa hatujui, tunaweza tukawa tumefungiwa kafara fulani, lakini hatujui. Hii ya damu ya Yesu natamani nije niielezee vizuri ikiwezekana kesho. Sema amen, amen. Kwa sababu tunapoingia kwenye damu ya Yesu ndipo mahali tunamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, na pale ndipo imani yetu inapoanzia na kufanyika upatanisho kwa njia ya damu yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa wakatoka hali wana fedha. Hii ni kuonyesha sasa ukombozi umetokea ambao Israeli walikuwa wasingeliweza kufanikiwa pasipo hiyo damu, wasingeliweza kushinda pasipo hiyo damu, wasingeweza kufanya chochote pasipo hiyo damu. Na mimi Mungu ametupa damu. Hebu sema amen, amen. Tumepewa damu ya Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Tumepewa damu ambayo kwenye hiyo tunapata ukombozi. Tunapata ukombozi ulio mkamilifu, ukombozi ambao hatutaweza tena kumilikiwa na aina yoyote ya viumbe. Sasa nimetoa tu ombi la wewe kuwa jasiri kusema habari za Yesu. Uwezi pia ombea wanaomsema Yesu. Amen. Zaidi ya yote omba Mungu alete uamsho kwenye mji. Mikutano ya Injili nimeshawahi kusema hiyo mara kwa mara. Mnapoweka mkutano wa nje tu mahali, mnaufanya ule mji unaingiliwa na malaika wa mbinguni, mnaumiliki ule mji kwa kuzipooza zile roho zilizomiliki mji, zinaondoka, zinashindwa kumiliki mji, zinashindwa kutawala. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Nilishawahi kuambia nafikiri kipindi cha fulani hapa miaka ya nyuma, moja ya shuhuda zangu nikiwa Kongo, nikiwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo, M23 walishatawala Kongo ya Mashariki. Walishatawala Kongo ya Mashariki na walikuwa ni moja ya makafara wanayoyatoa. Yaani hivyo vita vya kule sio kwamba tu ni vita, lakini ni sehemu kubwa ni makafara. Watu wanapomwagiwa damu zao zinamwagika kwenye nchi, kuna watu wanapata nguvu katika kutawala na kuna watu wanapata utajiri katika maisha yao. Sasa damu hazimwagikagi hivi hivi, damu zinashindana kati ya falme na falme. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nchi kama hizo unakuta sasa uchumi unaenda na watu wachache na watu wengi wanakuwa ni maskini na hawawezi kuishi vizuri. Sasa nilipokuwa nimeingia kwenye ule mji kwa mara ya kwanza, nilipokelewa na hao hao M23, nilikuwa nalindwa na wao, na nchi, kila mtu ndani ya nchi yuko chini ya hofu ya zile bunduki za M23. Nikiwa ndani ya ibada, kanisa ni kubwa, viongozi wa serikali wako kwenye viti vya mbele, kamera hizi za television zote za dunia, BBC, Deutsche Welle zipo pale, M23, N24, zote zinachukua tukio la mikutano yangu. Nikamuomba Mungu juu ya mkutano ule, Mungu leta uamsho. Nikaambiwa na Mungu watangazie M23 kuondoka. Unajua ilikuwa sio kitu cha urahisi, kwa sababu wanaonilinda na ninalala mpaka kwenye nyumba hoteli, ni wao wanalala hapo nje hivi, ni wao wanaoshika bunduki kunilinda ndani ya ule mji. Alafu nikawaambia M23, Mungu amesema mtaondoka hapa baada ya miezi 5. Na hapo ni mwezi wa 7 na lazima waondoke mwezi wa 12. Na naongea hayo wakiwa hapo, silaha za bunduki ziko kila mahali kwa sababu ndio viongozi wapo. Hakuna katika mkongomani aliyetamka neno amen kwa sababu anaogopa. Na wakati huo ninachukuliwa na television ya taifa hapo kama TBC ya Tanzania, kwenye hoteli inayolala wazungu ni wengi wanaolala pale wa ma NGO. Walipoona mimi naongea na nalala nao pale, hoteli ilikimbiza wageni wote, walikimbia nje ya hoteli. Waliondoka na mabegi yao, wakajua hawatakuwa na amani kwa sababu nimesema M23 wanaondoka. Sasa nafika hotelini, mwenye hoteli ananiambia wageni wangu wameondoka kwa sababu wewe umetangaza kwamba M23 wanaondoka na wameogopa watawawa. Mimi nikasema Nimetangazia kanisani, wamejuaje? Kumbe sina habari. Moja ya kamera ni ya TB, ya kama TBC ya kwetu, inaonyesha live. Kwa hiyo kilichofuatilia, mimi nililala na timu yangu, tukalala mpaka asubuhi. Kesho asubuhi M23 niko nao, wakanipeleka kanisani mpaka namaliza mkutano. Wiki hiyo hiyo, kitu cha ajabu, ninaondoka Kongo, Umoja wa Mataifa unaweka kikao cha dharura, kikao cha dharura cha usalama, kinasema tujadili amani ya Kongo. Yaani mimi naongea huku, Umoja wa Mataifa wakaamshwa kwa nguvu na Mungu waende kuongelea jinsi ya kupeleka amani Kongo. Wakapeleka maamuzi ya kupeleka majeshi ya nchi tatu, Malawi, Tanzania na Afrika Kusini. Tanzania walipoingia ndani ya ile nchi hawakumaliza mwezi, askari mmoja mkubwa wa Tanzania aliuawa na M23. Kwenye kitendo kile ikapelekea Tanzania na M23 kupigana. Matokeo yake wa Tanzania wakawaondoa M23 kabla ya Disemba. Sasa kitu gani kilitokea? Ni mdomo uliongea, sauti ilishaenda mpaka Umoja wa Mataifa, ikawakusanya baraza la Umoja wa Mataifa. Na ndivyo ilivyo, maadui waliokuwepo waliweza kuondolewa, lakini ni kamdomo kameongea. Na wewe unao mdomo wenye nguvu. Kuna viumbe ambavyo viko ambavyo tunakaa navyo, wanavaa magauni na suruali kama mimi, wanaweza wakakuumiza, wakazuia njia zako, wakazuia maendeleo ya watoto wako, lakini ni rafiki na wengine ni jamaa zetu, na tunafanya nao biashara na tunakaa nao. Inawezekana hatuwajui, lakini unapoongea katika mdomo unasababisha jambo fulani linatokea katika ulimwengu wa roho. Na hili jambo lazima vile viumbe havitakuwa na nguvu tena ya kumiliki mahali. Walikuwa na bunduki, lakini Mungu aliingilia katika ile eneo. Na hao hao M23 baada ya miaka miwili wameshaondoka. Mimi hata akili yangu ilishafuta habari za M23, nikawa nimealikwa kwenye mkutano kwenda Kampala, kwenda kuhubiri mkutano. Nimefika Kampala, nimeanza mkutano siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Walioniandalia mkutano ni mchanganyiko kati ya Waganda na Wakongomani wanaoishi Kampala. Lakini mkutano wangu ni mzuri, mkubwa sana, tena wa kufurahisha kabisa. Nilipokelewa vizuri Entebbe, nikabebwa na magari yenye ulinzi, nikapelekwa mpaka hoteli nzuri. Nimelala, nimemaliza mkutano siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Katika wale waliokuwa ni watu wa karibu kama marafiki wa ile kanisa walionipokea, kumbe ni M23. Wakanambia, sasa pastor, tuna kikao na wewe, tunakutaka tukae na wewe na viongozi katika hoteli ya Munyonyo, tuna mazungumzo. Nikasema no problem. Mimi nikajua ni viongozi wa kanisa. Wakaja wakanichukua asubuhi, wamenipakia kwenye magari tena sio lile ambalo nalizoea kulipanda, wakanichukulia na magari mengine, ninapelekwa hoteli ya Munyonyo. Nilipokuwa tunaingia kwenye geti ya hoteli ya Munyonyo, nikaona majeshi wamebeba silaha na wengine na radio call zao ziko kama mabegi mgongoni na wanatisha, yani hoteli imevamiwa. Nikawauliza wale wenyeji kwenye gari, mbona askari hawa wengi kwenye hii hoteli leo, kuna nani? Akasema viongozi wote wa serikali wa jeshi la Uganda, la Rwanda na Kongo wakisema Rwanda na Uganda, hawakuniambia Kongo, wako hapa na ndio wanaokungoja wewe. Mimi tena wananingoja kwa ajili ya nini? Akasema ndio wanataka kikao na wewe. Nikajiuliza nimeingia pabaya au ni vipi? Nikafikiri ni uamsho Mungu amenipa kwa ajili ya kuuletea watu hawa. Lakini tulipoingia ninapokelewa na saluti, askari wananisalimia kwa heshima. Matokeo yake nikapelekwa kwenye room, majenerali wapo, wale wakuu wa majeshi ya nchi. Nikakaa na wao, mimi ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kufika mahali pa M23, hawa ni M23 fulani, jenerali fulani, jenerali fulani. Nikasema Mungu wangu, kwa nini hukuniambia Roho Mtakatifu nisije huku? Maana hao watu kumbe wamenikusudia waniulie katika nchi ya Uganda. Roho yangu haikuamini Mungu ana mpango na wao, haikuelewa. Lakini mwisho kabisa wanakuja kuniambia wanataka kuingia tena Kongo, waanze vita, na matokeo yake sasa hawajui watashinda au hawatashinda. Lakini tulikuwepo wakati ule Kongo, na ulisema tutatoka na tumetoka, na tumeona mambo mengi umefanya, tumekufuatilia, na viongozi wetu wengine wako Tanzania, wako kule kwa siri wanakufuatilia, na mikutano yako tunaijua kwamba Mungu anaongea na wewe. Sasa tusaidie, je, tukiingia Pigana na Marekani wameshaamua kutupa pesa, Bill Gates ameshatupa dola milioni 30, tunazo pesa sahihi za kuanza vita, tuombee tushinde. Nikasema Mungu wangu, katika jaribu lingine ni hili. Lakini waliposema niombe, nikasema basi sitakufa tena hapa, nitawaambia kitu nitakachofanya. Nikawaambia neno moja, nipeni siku 3 za kufunga na kuomba, alafu nimula nao chakula pale, nikamaliza. Ile siku ya kukutana nao, Mungu hajaongea na mimi hata neno moja. Tena Mungu alinyamaza kama alihamia USA. Hakuwa na mimi tena, Mungu aliniacha kabisa. Na mimi akili yangu sio kukutana na wao tena, akili yangu nitoroke. Yaani niko radhi nitafute mabasi yanakwenda Mtukula nifike Tanzania. Kumbe wameweka askari kila mahali kwenye ile hoteli. Nikitoka kwenye rumu kuna mtu ananifuata kwa nyuma ananiangalia ninaelekea wapi. Nikasema Mungu wangu, kumbe nimeshakamatwa na hawa viumbe. Sasa Mungu nipe neno, nikiomba mbingu imenyamaza, nikiomba Mungu hamna. Ikafika ile siku, sina ujanja, nimepelekwa pale na nimevaa suti yangu, nikaonekana niko vizuri, Mungu ameongea na mimi. Kumbe Mungu hajaongea hata neno moja, hata moja. Waliponipokea kwa heshima, tena watu ni wengi, walikuwa kwenye meza kama hivi, kama ninyi mlivyokaa hivi, alafu yuko na majenerali huku wanangojea niseme vita vianze. Huyu rais wa Marekani alikuwa chini ya Obama, alikuwa ni makamu wa rais huyu wa sasa hivi Joe Biden. Nimeona document yake kabisa, serikali ya Marekani yeye amesign itasapoti kutoa silaha kwa ajili ya kumpindua Joseph Kabila. Sasa naambiwa sema tuanze vita au tusianze. Nikasema Mungu, nikisema waanze vita hawa jamaa watamwaga damu za watu wengi, lakini potelea mbali, umenipa mdomo. Nikasema hivi, Mungu ameongea na mimi na hajaongea na mimi, Mungu ameongea na mimi, mtaanza vita, lakini we jenerali unakufa na we unakufa na we unakufa na we unakufa, na watakao faidi sio nyie, watafaidi watu wengine. Niliposema vile, mmoja katika majenerali, siwezi msahau na jina lake kabisa, anaitwa Kasereka Nyoro, aliniangukia miguuni kwa sababu jana usiku amekoswa na risasi nyumbani kwake wakitaka kumuua. Akasema iko kweli, ni kweli tunaenda kuuawa kabla vita vijaanza. Hawa wote wakapiga magoti, nikawaombea sala ya toba hapo hapo. Na mimi nataka niseme, mdomo wako na nguvu. Sema na mimi amen, amen. Nilipoona huyu amesema ni kweli Mungu yuko na wewe, nikasikia jasho la wokovu linanipata la baridi. Nikasema hapa nimeokolewa, hapa Mungu umenitetea. Na nawaambia ukweli mbele ya Mungu, huyu Mungu ni shahidi. Waliniambia hatutoki hapa papa mpaka umetuombea na tumebatizwa na wewe, na wewe ndio tuombee. Niliwabatiza majenerali, simu zilipigwa, bahari ilifunguliwa. Walisema fungua bahari tusione watu kwa bahari, viongozi wa serikali wanakuja kubatizwa huko. Mimi nikasema nitabatizaje wakuu wa nchi, na Mungu nisaidie. Ikafikia mahali wakaniaga vizuri, wakanipa na dola, wakaniuliza sasa dola hii dola tumepewa na Bill Gates tupeleke wapi? Nikamwambia gawaneni, ni ya kwenu, ni ya kwenu. Wakaniambia basi na wewe ukamata kidogo. Nikalala na mimi pesa kidogo ya Bill Gates, nikasema Mungu, kumbe Bill Gates ana hela ya kutoa ovyo, acha na mimi nikakutumikia na hela hii. Hawakuanza vita na wakaondoka, na mpaka leo na mimi nikawa sababu ya kuwapatanisha wale waasi na Joseph Kabila. Na nikamwambia Joseph Kabila, the time to retire imefika, na hakuna mtu aliamini. Ninawaambia watu Joseph hatafanya kazi ya urais tena, imefika mwisho. Na mpaka leo Joseph ametulia, hana ugomvi na Wakongo, maisha ya kwake yanaenda, maana alisikia. Na mimi natamani iwe hivi, kuna mdomo unao, lakini kuna viumbe wanakaa pembeni yako. Lazima hao viumbe tutawaharibu katika jina la Yesu. Tunayo damu ya Yesu juu yetu, tuna neno la nguvu ya Mungu iliyoko kwenye vinywa vyetu. Hatutawaacha hawa jamaa wakatawala. Na mimi nawaambia ndugu zangu, kuna watu hapa muko, kuna watu mko hapa mnalalamikaga, mnalalamika, mnalalamika, lakini mtabadilisha ndimi zenu, mtaongea maneno yenye power, yenye nguvu ya Mungu. Alafu yale maneno yatapasua miamba, yatavunja milima, yataangusha miti mikubwa, yataporomosha maporomoko makubwa katika ulimwengu wa roho. Viumbe vinavyotawala juu ya nchi, vinavyotumiwa na yule adui Ananaki, vitaangamia. Yaani mimi naamini kuna kitu kinakuja Tanzania ambacho hujawahi kukiona, kinaanzia Dodoma na kitaendelea kila upande wa Tanzania. Kuna kitu kitazaliwa, lakini nani atakayefungua mdomo? Haijalishi ni mwanamume au mwanamke, ni yule mwenye neno la ushuhuda katika kinywa chake na damu ya Yesu yuko juu yake, na atakapotamka neno lolote litafanyika. Hiyo ndio mimi najua.
Nafahamu hiyo. Mko hapo, huu mkutano sio wa bahati mbaya. Neno hili ninalofundisha hapa si la kwangu, ni la kwako wewe. Inawezekana wewe ndio Mungu amekukusudia. Kuna watu wengi hapa wamesikia huu mkutano hawakuweza kuja, lakini wewe uliokuja, inawezekana Mungu ana watu watatu wanne ulioko hapa au watano watakaopaza sauti yao juu ya anga hili, na kila kisichokuwa na Mungu ndani, kilichopandikizwa na shetani, kitayeyuka chenyewe kama nta katika moto, kitaanza kuharibika, kitaanza kupotea, hakitasimama tena juu ya taifa hili, kuanzia ngazi yoyote ya utawala, walioko katika mwili na walioko rohoni. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Unaweza kaniangalia lakini ukafikiri anaongea kitu cha kawaida. Mimi naomba hivi, practice wewe mwenyewe kinywa chako, anza kufungua kinywa, mwambie Roho Mtakatifu, mimi ninacho kinywa, na katika neno lile la kinywa changu ninajua kuna roho, yule roho aliyoko kwenye kinywa changu ambaye uliweka katika kinywa cha Yeremia ili kubomoa, kuharibu na kuangamiza na kupanda na kujenga. Naomba yule yule roho ndani ya neno lako apate kutokea kwenye kinywa changu. Ile nguvu itakayotoka tu kwenye kinywa. Unaweza ukawa unaongea kama kawaida. Ngoja niwape ushuhuda huko Kongo, nafikiri niliwashuhudia pia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nahubiri mahali panaitwa Goma, mji wa Goma. Nimekaribishwa na kanisa moja inaitwa Arche de la Reims. Ile ni kanisa la Assemblies of God pale Goma. Kanisa zuri. Nimehubiri mkutano, sauti kaniambia hivi, kuna waasi wako msituni. Hao sio waasi wa kawaida. Wao kazi yao ni kueneza dini kwa upanga. Kwa hiyo wanateka watu ndani ya kijiji, wanachinja wanaume, wanawake wanatekwa nyara, wanawaoa huko msituni. Watoto wa kike wanachukuliwa, wanaolewa huko msituni. Wanawake waliokubali kusilimu dini wanaolewa, wanaokataa wanachinjwa. Sauti kaniambia hivi, tamka hao waliotekwa nyara waachiwe. Nikasema all right. Niko kwenye madhabahu, nikasema mna ndugu zenu wako kwa msitu huko wametekwa nyara, siku 9 kuanzia leo mtawapokea ndugu zenu. Naongea mdomo mdomo kwenye ule ulimwengu. The moment mimi naongea hapa, ndio kitu cha ajabu ambacho msikia. Naeleza Mungu yuko kwenye midomo yenu. Sema amen amen. Mungu yuko kwenye midomo yenu. Ndivyo hata Isaya alipokuwa kwenye kitabu cha 6 cha Isaya anasema, na siku ile Uzia alipokufa, tazama nalimuona Bwana na nikaona sijui maserafi na makerubi sijui na mabawa na nini. Alafu baadaye akajutia kwamba oh, nimemuona Bwana na mimi nakaa na watu wenye midomo michafu na mdomo wangu ni mchafu. Aliposema vile tu, malaika mmoja akaenda akachukua kaa la moto na chetezo, akalileta akalitia kwenye kinywa cha nabii Isaya, akasema, tazama nimeuondoa uovu wako kinywani mwako. Unajua tuna mdomo unaoongea kitu, kumbe kile kitu tunachokiongea kinatuangamiza wenyewe. Sasa kinatakiwa kife kile kitu. Sema amen amen. Ili tuwe na mdomo unaofungua kitu, patokee kitu kama tetemeko lipite katika nchi, liharibu kila ufalme wa giza. Sema amen amen. Nikazungumza siku 9, mtapokea watu, mtapokea familia zenu. Watu watatoka msituni. Alright. Nikatoka pale nikaenda mahali panaitwa Butembo, nikahubiri. Siku ya 9, ile siku ya 9 exactly, simu napigiwa kutoka Goma. Ukitoka hapo tafadhali urudi Goma uone matokeo ya wale waliokuwa wametekwa wamepatikana. Sasa kumbe ile saa mimi naongea, saa hiyo hiyo sauti yangu ikaenda juu ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ikaenda kule msituni, ni kilomita kama 400 300 huko porini. Ikaingia kwenye hiyo misitu ya wapiganaji wa jihadi, mahali ambapo wako zaidi ya 3,000 wanajifunza jihadi ili waje waingie ndani ya miji ya Afrika Mashariki. Kilichotokea, sauti yangu ikapeleka malaika. Hicho ni kitu cha ajabu. Ikapeleka kundi la malaika ambao hawakuonekana, ila wameachilia sauti za milipuko ya risasi kama wanavamia kambi za waasi kule porini. Na wale waasi wakawa wanasikia sauti, wanajua tumevamiwa na jeshi la Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo na jeshi la Tanzania. Kwa hiyo wakaamua kuacha kambi zao wakimbie. Hawakuweza hata kubeba chochote walichonacho. Sasa wameshazaa watoto kule porini, na jinsi sasa ya kukimbia, watoto ni wadogo. Wanaume wakasema watoto hao watakufia jihadi, tuwaache. Wakawaua watoto wao zaidi ya watoto 2,000. Kitendo cha wamama kuona watoto wamewawa, wakasema hawa binadamu sio watu wa kawaida. Saa hiyo hiyo roho za wao kubadilika Zikawaingia, wakageuza njia, wakijificha na miti, wakarudi waende wakutane na mahali jeshi la Umoja wa Mataifa wanapopiga risasi zinapotokea. Wametembea 9 days hawajala njiani, kwenye misitu na makorongo, wanasikia tu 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 tu. Wanatembea, milipuko bado iko masikioni, mpaka wametokea kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa siku ya 9. Hiyo siku ya 9 wamechukuliwa wanawake zaidi ya 100, wameletwa mahali ambapo pana ulinzi zaidi. Kwa hiyo wamehamishwa kwenye ile misitu, wamepelekwa mahali ambapo pale Goma ninaweza nikatembelea na mimi. Nikaenda nikawaona walivyochoka, walivyoona afya kwa sababu ya mateso ya huko kwenye misitu na jinsi ambavyo wamekuwa kwenye haya mateso. Nikasema neno la mdomo lina nguvu katika kinywa chako. Mungu ameweka neno juu yako na ameweka na damu yake juu yako. Kuna walioko juu ya ulimwengu wa nchi, lakini wao wanazungumza na mashetani ana kwa ana, wanatoa kafara za watu ana kwa ana, wanaharibu watoto, wanaharibu maisha ya watu. Mimi nakwambia hivi, wewe unayo nguvu katika maisha yako uliomwamini Yesu, na kuna kinywa utakachokifungua kitaharibu, na ninaamini kitaharibu ulimwengu wa hawa vijana, utawaharibu kabisa. Piga kelele, sema amen, amen. Jamani, nafikiri shuhuda ni nyingi nazo. Niliwaambia pia, niliongea nikiwa kwenye kanisa hilo lilo nilikuwa nimeongea na watu wa M23 miaka tena baada ya mitatu minne. Nikasema hivi, kuna wafungwa wako gerezani katika mji wa Bukavu. Na hiyo niliona mpaka taarifa habari ya ITV nikiwa Kongo. Wafungwa wako gerezani lakini wamefungwa kimakosa. Leo hii wanaenda kutoka. Niliongea kwenye kanisa la watu 15,000 20. Leo hii wanaenda kutoka. Sasa unapowapa watu hakika ni leo hii, inaonekana kama wewe utaonekana nabii wa uongo, watatokaje? Mwanamke mmoja katikati hapo kwenye mkutano akamwambia mwenzake, mshukuru Mungu mume wako atatoka leo. Akasema atatokaje na amefungwa miaka 30? Na huyo anafungwa ni mchungaji, amesingiziwa amebaka, sio kweli. Kwa hiyo anaambiwa mume wako atatoka. Mama anasema atatokaje na ameshafungwa, yuko kwenye kifungo cha miaka 30. Sasa mimi nimeongea, askari wapo, viongozi wa serikali wapo, wao ndio wananilinda, wao ndio wananitunza kwenye mahoteli. Mimi sinaga jinsi nyingine, ni wao, nikiendaga kule kwao wao ndio wananitunza. Cha ajabu, usiku saa 6 gereza likavamiwa na silaha. Wakatokea watu hatujui wametokea wapi. Serikali walivyotangaza, waliwaua walinzi wa gereza, walipiga mabomu kwenye milango ya gereza, wakawafungua wafungwa wote 3,000, wote 3,000. Wakawaambia tokeni, mko huru kuanzia leo. Sasa wakatoka. Yule mama aliyesema mume wangu atatokaje na amefungwa, mume wake akampigia simu usiku huo, kaambia haleluya. Akamwambia haleluya ya nini? Kaambia nimetoka. Umetokaje? Kuna watu wamekuja hapa na silaha wametutoa, tuko huru sahihi, nitakutafuta wakati mwingine. Yule mwanamke akumsikia mume wake tena baada ya mwaka, nafikiri mwaka au kabla ya mwaka hujaisha, mwanamume anampigia simu, yuko Australia. Umefikaje huko? Anasema siku ile tulipovunjiwa gereza, wale waliokuwa wamekuja kututoa walikuwa sio binadamu. Sio binadamu. Walituhamisha wakatusafirisha nchi za nje. Yaani pale mahali ile gereza lilipo hakuna mahali pa kutoroka. Nawaambia ukweli, huwezi kutoroka kwenye hilo eneo. Maana upande huu ni ziwa kubwa. Ziwa, unajua ziwa kama la Victoria ni kubwa, huwezi kuogelea. Na upande wa pili ni Rwanda. Rwanda ni adui wa hawa, hawezi kutorosha mtu pale, hapiti. Pale kutoka kwenye hilo eneo kuingia upande wa pili ni bonge la mto, mto mkubwa mno mno unaitwa Ruzizi. Mto mkubwa sijawahi ona. Ni mto wenye mamba na kila aina ya mamba wakubwa, hawawezi ogelea, hamna. Huku upande wa pili ni milima, hamna gari itapita iwasafirishe bila kukamatwa. Watu 3,000 hawakuonekana kwa macho, hawakujulikana wako wapi. Watu wao wanapiga simu, nimemsikia ndugu yangu yuko Kanada, yuko Ulaya, amefikaje? Na wao wanasema hatujui tumefikaje, tuliletwa tukawekwa kwenye nyumba, tukaachwa hapa, akaambia utaishi hapa. Kuja kutoka ni asubuhi, ni Ulaya. Mtokeaje Ulaya? Hata mimi sielewi. Na mimi nataka niwaambie hivi, kuna kitu katika ulimwengu wa roho umekibeba lakini hujui, una mamlaka lakini hujui, una jina lililopita majina yote lakini hujui, una nguvu ya Mungu kwenye mdomo lakini hujui. Piga kelele, sema amen, amen. Tatizo la sisi Wakristo ni waoga. Kwa kuwa ni waoga tunalalamika, Mungu itakuwaje, maisha yangu yakwaje? Mungu hangaiki na kelele za malalamiko, anahangaika na kitu kinachozungumza with the confidence.
Kwamba mimi nina uwezo katika jina la Yesu, kila kiumbe kinachosimama kinyume na mimi kitaangamia leo, kitapotea leo, hakitakisimama tena. Ukizungumza hiyo lugha tu kwenye ulimwengu wa roho ni kama upepo unapita wa mbio unaokimbia kilomita 1500, au kama mawimbi ya bahari yanaweza inyanyua meli iliyo kubwa na kuiachia chini ikapasuka pasuka. Nataka nikwambie hivi, wewe sio kiumbe wa kawaida. Pigia Yesu makofi, sema amen, amen. Nataka upractice hii leo na kesho na kesho kutwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ikifika Jumapili tutakwenda kuingia kwenye ibada ya meza ya Bwana ambayo hujawahi kuizoea hata siku moja. Maana meza ya Bwana watu wengine wanaishiriki kimadhehebu. Mimi sitakushikilisha kimadhehebu, nitaingia na wewe kama Abrahamu anakutana na Melkizedeki, anamwambia sasa Melkizedeki, wewe Abrahamu hautapigana vita na watoto wako kwa jinsi ya kawaida. Kwa covenant hii ya damu hii ndiyo damu itakayomwagika Golgotha. Kwa njia ya hiyo damu, huu mmea wa mzabibu huu ndio utakao kwenda kuhakikisha hakuna adui atakayesimama mbele yako. Na Yesu akatokea, mimi ndio mzabibu wa kweli, na akatamka hii ni kikombe cha damu yangu. Alafu kuanzia hapo kila kilichoumbwa na kinachoumbika leo kutoka kwenye ulimwengu wa roho hakitakuweza tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Natamani ningelikwambia mambo mengi, lakini kamda nako kameenda. Muda unakimbia. 12 dakika 10 na. Mungu wa Israeli, mnisamehe. Huwaga mara nyingi napenda kuachia watu kwa time. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie. Haleluya. Haleluya. Hakuna Myahudi duniani ana